Chooni mule. Nimeingia nakuta zigo lake pale tena jipya. Kaacha nani kama sio yeye?
Yaani baba wewe hujaenda chooni kule wewe. Kule msalani sijui mali watu hujaenda wewe. Huyu anisingizia mimi tu hapa.
Tuheshimiane.
Mama sikiliza. Huyu bwana lakini kusema kweli hawezi kwenda chooni kule. Si unajua hali yake yenyewe kidogo. Kula ile kwa tabu.
Hizo dharau sasa. Afu si nimekuta asubuhi unakunywa kunywa majuisi yako na unakula maandazi hapo kaninyima. Si ndio wewe?
Unachokataa nini?
Mbona huna furaha, upo upo tu? Shida ni nini? Umekula? Umekula nini? Chips. Chips. Penda chips eh? Mbona unazidi kuwa bonge bonge. Haya. Hivi kazi ulimaliza kweli? Hapa. Hili swali hujamaliza, si unaona? Haujafanya hili swali. Na jana nilikuambia ikija leo nakuja kusahisha. Unasahisha nini sasa hapo? Hapo hujaandika tarehe. Masisho. Unatakiwa andike masahihisho. Unaona?
Hiyo kula kweli nimekula lakini sio kule bwana maliwato, mimi sijaenda kule bwana. Bwana mnataka kunisingizia. Mie kule leo sijaenda kabisa kule toka asubuhi. Singizia kule mtu afaza unaambiwa mzigo ambao umeshushwa kule. Hatari baba, labda uje na fire ndo waweza kutoa. Hivi maji ya kawaida unaambiwa peleki. Tole concentrate kule.
Sikiliza.
Silence is nothing.
Wewe umeenda kule kwa sababu wewe ndo mchafu wa hii nyumba. Na umeajuaje unavyoielezea hapo?
Dada asema.
Sikilizeni jamani. Mama malumbano hapa shakuwa mengi hapa. Sawa. Mimi nafikiri tuweke zamu.
Oi. Wewe. So mnafanya nini hapa?
Kwa brother tunafanyaje?
Wewe usinijibu wewe unavyojitajiisha, usinijibu kabisa hivyo. Eh?
Tumelala vizuri? Masahihisho, sio masisho. Sawa eh? Sasa leo nataka nifundishe kuhusu kujumlisha. Kuhusu nini? Kujumlisha. Unajua kujumlisha? Kujumlisha maana yake ni kuchukua kitu ambacho mwenzako anacho, sawa eh? Kuchukua kitu ambacho jirani yake naye anacho, tunajumlisha pamoja. Sawa? Tunataka tujue idadi ya vitu vyote ambavyo wanavyo hawa wawili. Kwa mfano mimi na machungwa matatu. Sawa? Wewe una machungwa kama tuseme manne. Tukichukua machungwa matatu tukijumlisha machungwa manne tunapata ngapi? Machungwa mangapi? Yaani unachukua vidole vyako kama hivi, unahesabu 1, 2. Sawa? Haya ndio machungwa. Jumlisha machungwa matatu mpaka machungwa mangapi? Matano. Tumeelewana vizuri eh?
Sauti ya mchicha unapita.
Bora iwe hivyo, nimechoka na mimi.
Ende zamu. Zamu ya nini sasa?
Na wewe ndio unatakiwa zamu za usafi. Tunakaa hapa majirani.
Ha, mambo kuelewana tu mama. Kama kule mtu aenda kule ashusha zigo, watakuta labda aliingia mnyama tu kule kakosea. Wanyama huku sasa hivi wazurula afu mlikiacha wazi kitu.
Jamani.
Hapa zamu hakuna hapa. Kwani tuanze kupangiana zamu bwana? Hapa mtu anajitolea tu muda kufanza usafi, mwingine anafanza. Baba hapa mambo ya zamu tuachane nayo bwana. Hapa mtu hapa anajitolea tu au vipi?
Dada, haujalewa leo. Uko timamu kabisa na akili zako. Zamu ya kufanya usafi hapa nyumbani. Na wewe ndio unatakiwa uanze ili uone uchungu wa kufagia.
Wewe vipi wewe? Huyu si mtoto mdogo huyu? Mimi naongea na wewe and then unatumbulia too much. Wewe si ni guy mdogo tu eh? What this? What are you doing, man?
Kuna mtoto mdogo hapa.
Alafu wewe ndio unamfundisha huyu, si ndio eh? Alafu sasa sikiliza, hivi unajua effect ya hizo masigara wewe unazovuta?
Mazari unajua mimi tunavuta.
Wewe acha kujibu, wewe acha kujibu kabisa wewe ujinga wewe. Unasifia ujinga mbele ya mtoto huyu.
Sikiliza.
Kitu gani?
Wewe mama, hebu sikiliza kwanza. Hivi mfano hapa tungesema labda huu ndo labda upato wa kupeana hela. Mngekubali mimi ni wa kwanza?
Yes, kwa sababu wewe cha pombe.
Kupewa hela mimi ni wa kwanza kweli?
Ndio.
Haya, mangapi babako kwa nini? Shika huko. Nitampa baba yako. Kesho nafuata hela yangu hapa.
Kwa nini hizi zimeshafika hizi? Kaeke ndani huko.
Mama kasema nini? Chukua nyama. Hii mbaya, hii unakula wewe.
Teacher sijasalimia sasa hivi.
Ah, nzuri.
Naona uko kazini. How are you? I'm fine. Kitambo nilikimbia kimbia. Ah, nauza mchicha basi teacher, hata na wewe nani hata kesho nikikuona.
Ah, usijali.
Wewe si mtoto mdogo kabisa wewe. Eh?
Naongea na wewe. Wewe si mdogo kabisa. Hebu mpe huyu sigara yake. Kama wewe unaendelea kumfundisha huyu guys, it means kwamba unakosea. Mpe sigara yake huyo.
Achana na mimi, wewe sio baba yangu wala sio mama yangu. Kwanza potea hapa.
Unasema?
Potea.
Ah, naijua hiyo.
Atuongelee hapa swala la hela. Tunaongelea swala la usafi. Uwe zamu yako wewe ni wa kwanza. Na wiki nzima utafanya usafi humu ndani. Sasa ole wako.
Ah. Mie nakwambiaje? Mie kama kweli mie Dago. Natokea kule Makolola majani mapana. Mie sianzi kufanya usafi. Mie wa mwisho. Wallahi nawaambia.
Utaanza baba.
Hakuna. Hakuna. Tena wewe hapa sasa hivi baba ndio chukua ndoo, jaza maji kama kule ule mzigo bado upo au tayari uondoa.
Yaani
Atoe nani akutolee nani?
Sasa sio wangu na mimi siendi.
sasa nani?
Mimi mwenyewe sijui kama wanani au Ronaldo. Sijui. Wewe anayejisikia leo kwanza usafi aende tuanze kufanza basi sawa.
Dago. Zamu yako usafi.
Mimi naanza nyumbani.
Haya. Ngoja ni waiwai maana usije ukanikaukia.
Kwa hiyo Dago achukue mboga tena.
Ah, wewe utalijua ile bogazi. Yaani wewe unamfundisha huyu tuition lakini ile bogazi mimi nalijua vizuri. Huyu hataki hivi vitu lakini babake si unajua babake anapenda hivi vitu. Akikuta kuna nani ananiambiaga bwana unamwachia
Hawa wanatakiwa elimu, hawajui mboga za majani.
Ah. Haya,
Sio kuletea zimeshapikwa nile kabisa.
wewe mboga.
Pika hapo mboga.
Mwambie baba yako kesho anipe hela akuachie. Sawa?
Nakula nyama.
Leo unakula nyama baba akununulie nyama. Haya bwana. Sauti! Iya! Mboga mboga zinapita. Wewe!
Haya, tuendelee.
Haya masomo mema bwana.
Pia. Sawa.
Wewe humu ndani utafanya nakwambia. Humu ndani utafanya, mimi sio mfanyakazi, umenisikia wewe? Mchafu mkubwa hapo ndio unaongoza kwa uchafu alafu unakuwa mbishi.
Anza nini?
Dago!
Hey.
Zamu yako usafi unafanya unafanya.
Sawa, nimeelewa pia nitaanza. Na mimi nafanza usafi hii wiki hii wallahi naanza mimi nafanza kuanzia leo, kuanzia kesho mpaka nitakapomaliza afu naje sasa ndio leo msifanye.
Na ukatoe kimba lako kule.
Siendi, naenda.
Ukoje? Au umetoka mapolini huko? Hujui wasala mjini akoje? Usafi, nenda mbele huko.
We unatoa wapi majibu? Una ujasiri wa kujibu vipi? Au unaniansa mimi hivi?
Ni safari ya msomi
Hii kweli ni dunia ya mwisho kabisa. Mtoto mdogo kama huyu yananijibu anavyojisikia yeye.
na kiza mbele sioni. Ni safari ya msomi
Dada, kina roho mbaya kweli. Sio nani Mungu amempa ile rangi nyeupe.
na kiza mbele sioni.
Binadamu weupe hawagi na roho ile.
Ni safari ya msomi na kiza mbele sioni.
Siendi.
Ni safari ya msomi,
Madam, nashukuru sana kwa kuendelea kumfundisha binti yangu Witi. Nadhani sasa hivi naona maendeleo kidogo, hata shuleni yuko vizuri.
Mtoto bado. Mtoto ufuatiliaji ni mdogo sana. Sijajua kama unamfuatilia. Nampa kazi za nyumbani, hafanyi. Yaani nahisi ufuatiliaji ni mdogo sana. Inahitaji mtoto awe na ukaribu wa kutosha.
Mimi ni kuahidi tu madam. Hii issue tutakaa vizuri. Nikitulia nitakupigia simu tuongee vizuri ya mambo yote tuyaweke sawa.
Na maendeleo yake ya shule vipi?
Shuleni nimejaribu kuongea na mwalimu pia, ameniambia yuko vizuri. Kwa maana hiyo nikipata muda tena nitampigia simu ili nijue mambo naenda sawa.
Halo, wewe. Halo tena. Baila, baila, baila. Baila.
Wewe bala.
Elea jeuri zako kata pema pabaya pala mwita.
Samani, simu inaita kidogo. Yani mmeshamkamata? Yani mnaye hapo. Kazi nzuri, kazi nzuri. Nadhani baada ya dakika 5 mnaniona. Nipeni dakika 5 tunaingia hapo. Sipotezi muda kwa sababu hilo ni jambo la msingi sana. Yeah, okay. Madam, nadhani tutaongea tena kidogo sana. Kuna watu na mara moja. Yeah.
ni Safari ya msomi na kiza mbele sioni.